Bana, baada ya usiku wa jana kutambulishwa kwenye klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club, kocha mpya wa klabu hiyo ambaye amekuja kuchukua mikoba ya aliyekuwa kocha wa hapo hapo, namzungumzia Brazili Roberto Oliveira Robertinho. Sasa komenti zimekuwa ni nyingi sana, wengi wakisema kwamba sawa, tumepata kocha ambaye mambo atakuwa ni mazuri zaidi, lakini pia wengine wakisema vipi, mbona hata CV zake hatuzijui, na hii imekuwa ni surprise sana. Lakini kubwa zaidi ni kwamba tu ni kocha ambaye ni mzuri na CV zake pia nimeamua kukusogezea. Wale ambao mnauliza vipi kuhusiana na CV za kocha huyo, basi hapa na kusogezea moja kwa moja. Of course kama bado hujisubscribe basi fanya hivyo, lengo ni kupata taarifa zetu zote bana. Lakini nikukumbushe unaweza kutufuatilia TikTok pale nikiwa nasomeka Ali Mshana, lakini pia Instagram na Facebook hivyo hivyo bana. Kocha ambaye ametambulishwa jana anaitwa Abdelhak Benchika, anaitwa Abdelhak Benchika. Bwana huyu ni miongoni mwa makocha wakubwa sana. Amezaliwa mnamo mwaka 1963 Novemba 22, ni kutoka pale Algeria, lakini pia timu yake kwa sasa ni Simba Sport Club. Yani tangu jana tu alivyotambulishwa, basi na Wikipedia yake imebadilika kabisa. Sasa jina lake kamili anaitwa Abdelhak Benchika. Kama nilivyokuambia, tarehe ya kuzaliwa ni tarehe 22 ya mwezi wa 11 mwaka 1963. Kwa hivi sasa na umri kidogo umesogea. Lakini sehemu ambapo amezaliwa ni Bordj Bou Arrejdj, Algeria, na timu yake ya sasa tunavyozungumza ni Simba Sport Club kama manager, ni kocha mkuu. Lakini pia kabla ya hapo alikuwa anaifundisha USM Alger. Kwa hiyo ni moja kati ya kocha ambaye amepitia kwenye timu kubwa. Lakini pia mwaka 1991 hadi 94, 91 hadi 94 kwamba tu alikuwa MC Alger, lakini pia amefundisha timu za GS Bordj Menaïla, lakini pia GS Elbia na S Zarzis. Sasa hapa nataka nikusogezee timu ambazo amepita na miaka ilikuwaje. Mwaka 1999 hadi 2001 alikuwa kama meneja, yani kocha pale CR Belouizdad, ambapo pia ndiye ameweza kupeleka machungu jana kwenye klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Sasa mwaka 2001 akawa pia kocha MC Alger. Mwaka 2001 na hadi na 2 akaifundisha Algeria chini ya miaka 23. Mwaka 2022 akafundisha CA Bordj Bou Arrejdj, ambako ndo huko pia amezaliwa. Lakini mwaka 2005 akaifundisha pia CR Belouizdad. Mwaka 2005 hadi na 6 akaifundisha Salal. Lakini mwaka 2006 hadi mwaka 2007 akaifundisha ES Zarzis. Mwaka 2007 hadi mwaka 2009 akafundisha Club Africain. Mwaka 2009 hadi 2010 akaifundisha Algeria A na Algeria Under 23. Kwa hiyo hapo unatambua kwamba ni miongoni mwa watu ambao wamefanya vitu vikubwa sana. Lakini mwaka 2010 na 11 akaifundisha Algeria. Mwaka 2011 na 12 akafundisha pia MC Alger. Mwaka 2011 12 akaifundisha Club Africain. Mwaka 2013 hadi 2014 akaifundisha Difa El Jadid ambayo pia alichezea Msuva. Mwaka 2014 akafundisha Raja Casablanca. Mwaka 2014 hadi 15 akaifundisha Al Ittihad Kalba. Mwaka 2015 hadi 17 akaifundisha IRTA Tenja. Mwaka 2017 pia akafundisha Raja Casablanca. Mwaka 2017 huo huo akaifundisha Moghreb Tetouan. Mwaka 2018 akaifundisha ES Setif. Mwaka 2018 19 akaifundisha Ali Ittihad Tripoli. Mwaka 2019 hadi 20 akaifundisha Mouloudia Oujda. Bana, majina ya Kiarabu haya. Lakini mwaka 2020 hadi 2022 akaifundisha DHL Jadida. Mwaka 2022 akaifundisha RS Berkane, ambapo kama unakumbuka aliweza kuitumikia pia Clatous Chota Chama, Tuisila Kisinda na vitu kama hivyo. Lakini pia mwaka 2022 hadi 23 akawa yupo USM Alger. 2023 sasa jana hiyo akatangazwa kuwa kocha wa Simba Sports Club. Unaona eh? Kwa hiyo ukitazama hapo unaona huo ndo wadhifu ama sifa na CV za kocha Abdelhak Benchika.
Bana, mimi sina la ziada, asante. Naendelea pia kuitazama Spirit, kuisikiliza Spirit FM. Asante. Na jina Limshana, bye bye.